Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Okay, tumerudi tena on air kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Sun Sports sambamba kabisa tupo na Rich Sports, ndio chimbo pekee za kimichezo zinazokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel zetu pendwa kabisa, basi jua umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Ili usiondoke kupita na taarifa zetu pindi zinaporushwa hewani, cha kufanya kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa leo jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya Sun Sports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Rich Sports. Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani, uko nchi gani. Usite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama tunavyoweza kukumbuka, siku ya leo timu ya Simba Sports Club imekwisha kutamatisha mechi yake dhidi ya Singida Big Stars, na kama tunavyoweza kukumbuka mechi imekwisha kwa timu ya Simba Sports Club kuweza kutoa sare ikiwa ugenini na Singida Big Stars ikiwa nyumbani. So mpaka sasa Young Africans amezidi kujipa shavu kuelekea katika kilele cha ligi la NBC na kuweza kuchukua ubingwa, kutokana sasa amekwisha kuachana, nikimaanisha kuna difference ya pointi 5 kati ya timu ya Simba Sports Club na timu ya Young Africans baada ya Simba Sports Club leo kuweza kuachia alama 2. Tukumbuke timu ya Simba Sports Club tayari ilikwisha kutoa sare, nikimaanisha ilikwisha kufungwa na timu ya Azam ikaweza kuachia pointi 3, na siku ya leo imeweza kutoa sare, imeweza kuachia pointi 2, kitu kinachoweza kufanya timu ya Young Africans iwe mbele kwa alama 5, timu ya Simba Sports Club ikiwa nyuma. Siku ya leo tupo na Haji Sunday Manara. Kama tunavyoweza kujua, huyu alikuwa ni msemaji wa zamani wa timu ya Simba Sports Club na sasa ni msemaji wa timu ya Young Africans ambaye amezuiliwa kujihusisha na mpira takriban miaka 2. Pia aliweza kupewa faini kama tunavyoweza kukumbuka kwa kosa la kuweza kumvunjia heshima rais wa TFF. So siku ya leo Haji Sunday Manara ameweza kutoa comment kuhusiana na mechi ambayo imekwisha kutamatika, nikimaanisha mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars ambayo imeweza kuisha kwa sare ya kufungana 1-1 kwa upande wa Singida Big Stars akishinda Deus Kaseke, na kwa upande wa timu ya Simba Sports Club akishinda Peter Banda. So siku ya leo tupo na Haji Sunday Manara. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kwa sababu hizi ndo channel pekee ambazo zinakuletea habari za ukweli na hakika. Pia usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box kuhusiana na swala zima la alichoweza kukisema Haji Sunday Manara, pia na umeweza kuionaje mechi ya leo ambayo Simba Sports Club imeweza kuingia, Mgunda ameweza kufeli wapi na wapi inabidi arekebishe. So siku ya leo Haji Sunday Manara ameweza kuja na ujumbe mzito baada ya timu ya Simba Sports Club kuweza kutoa sare na Singida Big Stars. Kama tunavyoweza kuona ameweza kupost, nikimaanisha ameweza kutia posti akiandika Makolo siku ya leo ametoa sare, na mwishoni akimalizia na emoji za kucheka. Hiyo ndio posti ambayo ameweza kuposti Haji Sunday Manara siku ya leo kwa kejeli timu ya Simba Sports Club baada ya kuweza kutoa sare na timu ya Singida Big Stars. Tukumbuke pia waliweza kuposti wakisema mafuta na maji yamekwisha kuanza kutengana baada ya timu ya Simba Sports Club kuweza kutoa, nikimaanisha kuweza kufungwa na timu ya Azam kwa goli la Prince Dube. So Haji Sunday Manara amekuwa akiwateta sana timu ya Simba Sports Club na amekuwa akiwaponda sana katika kurasa za kiinternet, nikimaanisha katika mitandao ya kijamii amekuwa akiwaponda sana Simba Sports Club kutokana na utani wa jadi. So hatujaweza kujua nini shida, lakini Haji Sunday Manara mpaka sasa ndo mpinzani na mgomvi mkubwa katika upande wa timu ya Simba Sports Club.
Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani, kwa nchi gani. Usisite kudondoshia comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Pia unaweza ukaachia comment yako kuhusiana na swala zima alichoweza kusema Haji Sunday Manara siku ya leo kuiponda timu ya Simba Sports Club baada ya kuweza kutoa sare. Pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed na hapa unasikiliza channel zako pendwa kabisa ya Rich Sports. Sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Tukutane wakati mwingine.